Ustazi Mwaipopo, kanda ya jana hatujapata, kwa tunaomba tufanyie utaratibu kesho tupate nakala ya mjadala wa jana na mjadala wa leo. Najua kwa uungwana wako utatufanyia hivyo. Sisi hatujakuja na kamera, tunaamini kabisa utakuwa mwadilifu, utatupatia na sisi nakala ya hizi kamera. Naona kuna mtu hapo ana ndevu nyingi sana anaingia na hayo mabegi, inabidi wasachiwe kwanza kwa ajili ya usalama wetu wote. Sasa tunaanza saa 10:06, wale mnaotunza muda. Mada ya leo, je, Nabii Isa alayhi salam ndiye Yesu Kristo? Waislamu wanaamini hivyo, na Wakristo wasiokuwa na elimu ya kutosha ya maandiko nao wanaamini hivyo. Na wanaoamini hivyo ni kwa sababu tu wanafananisha majina yao, majina ya mama zao, kwamba mama yake Yesu anaitwa Mariamu na mama yake Isa anaitwa Mariamu, hivyo Yesu ndio Isa. Hoja ni dhaifu. Hapa Mbagala kuna kina Mariamu wengi, lakini kila Mariamu anaweza akawa ni kabila tofauti na Mariamu mwingine. Na hao kina Mariamu watoto wao wakaitwa Isa, lakini Isa huyu akawa Mdengereko, Isa huyu akawa Mpare, Isa yule akawa Mngindo, lakini wote mama zao ni Mariamu. Mimi leo naithibitishia dunia ya kwamba Yesu aliyetajwa na Biblia sio Isa aliyetajwa na Qur'an. Hakuna ushahidi wa utabiri wa Isa mahali popote, lakini Biblia Yesu ametabiriwa mara 60 katika Agano la Kale, na tabiri zote za Yesu zimetimia, na tutaangalia baadhi ya tabiri. Kazi yangu kubwa leo ni kuonesha vigezo vinavyothibitisha kwamba Isa siyo Yesu. Msitulazimishe, tunasoma Biblia inatuambia nini, kuzaliwa kwake Yesu kulikuwaje, alafu twende tuone na kuzaliwa kwa Isa kulikuwaje. Kama hakufanani, mtatuambia huyu aliyeleta habari za Isa ni nani? Mathayo 1:18.
Mathayo 1:1 inasema, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa ni mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Mariamu aliyemzaa Yesu, kabla hajamzaa Yesu alichumbiwa. Alikuwa mchumba wa mtu anaitwa Yusufu. Kabla hawajafunga ndoa anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa tutaomba ushahidi kwenye Qur'an. Mama yake Isa kabla hajamzaa Isa aliposwa na nani? Na alipata mimba kwa uwezo gani? Kwa mujibu wa Qur'an, ili tuone kama huyu ni Mariamu mmoja au sio. Luka 1:26. Luka 1:26.
Luka 1:26 nasema, Mwezi wa sita, malaika Gabrieli atumwa na Mungu mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Tunaambiwa hapa huyu Mariam mama yake Yesu alikuwa bikira kabla hajamzaa Yesu. Alikuwa bikira, hamjui mwanaume. Tutaomba aya kwenye Qur'an. Mariam mama yake Isa alikuwa bikira. Mariam mama yake Yesu, mji umetajwa mpaka kijiji, alikuwa Galilaya, Nazareti. Hiyo ni nchi ya Israeli. Mtatuambia Mariam mama yake Isa alikuwa nchi gani kwa mujibu wa Qur'an? Kijiji gani? Wakati anapaswa habari alikuwa wapi? Mama yake Yesu alikuwa nyumbani kwake, nyumbani ya kwake, yuko ndani ya nyumba yake, anapaswa habari akiwa bikira, akiwa na mchumba anaitwa Yusufu. Msitulazimishe tumkubali Isa ambaye ni kama stori tu ya Wilegamba. Hakuna Wilegamba duniani, ni stori tu ilitungwa. Kwa hiyo Wakristo dunia nzima kupitia mada hii watambua ya kwamba Isa hana mahusiano na Yesu, hata tafsiri tu ya majina yao. Neno Yesu si la Kiswahili kama wanavyosema baadhi ya watu. Neno Yesu asili yake ni Yehoshua Kiebrania. Kwa Kiswahili maana yake Bwana anaokoa, au Bwana ni Mungu, au Bwana ni Mwokozi, au Mwokozi mwenye kuokoa. Ndio maana ya jina Yesu. Lakini neno Isa kwa Kiswahili maana yake ni wekundu uliochanganyika na weupe. Yaani mtu mwekundu kachanganyika na mweupe, huyo ndo anaitwa Isa. Yesu ni Mwokozi, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo Waislamu mtakapokuja hapa mzingatie haya. Tunaomba evidence. Mama yake Isa, mchumba wake alikuwa nani? Alipata mimba kwa uwezo wa nani? Alikuwa bikira kwa andiko gani? Mwanae habari ya kumzaa aliipatia wapi? Hebu tuichungulie Qur'ani inasemaje. Surati Maryam sura ya 19 kuanzia aya 16.
Nasema hivi,
Msitulazimishe Wakristo tumkubali Isa.
nitasoma kitabu hiki kama kilivyoandikwa.
Naam.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mpaka Yesu anazaliwa Israeli, Yerusalemu, hapakuwa na msikiti. Sasa Mariamu upande wa mashariki wa msikiti ni Mariamu nani? Hebu rudia tena hapa.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mtatuambia Yerusalemu msikiti wa kwanza ulijengwa mwaka gani? Aliujenga nani? Mpaka Mariamu mama yake Yesu aende upande wa mashariki wa msikiti. Endelea.
Na tukaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea mwisha sheria yetu Jibrili, akajibidiisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Hizi ni stori, riwaya au ndoto. Biblia nzima hakuna sehemu kwamba malaika alipoenda kuongea na mama yake Yesu alijigeuza sura akawa kama binadamu. Mariamu wa Qur'an, malaika akajigeuza sura Akawa kama binadamu, wakiwa ndani ya msikiti, upande wa mashariki wa msikiti wameweka pazia, wako wawili tu ndani ya pazia, Mariamu na malaika aliyejigeuza kuwa mwanadamu, wako ndani ya pazia, watu hawaoni.
Wawili.
Na tuendelea huko, wanajua wao, maana wako ndani ya pazia, watu wengine hawaoni.
Naam.
Ikawaje?
Naam. Inasema Mariamu akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka, nenda zako.
Ndio. Hatuoni kwenye Biblia mahali popote Mariam mama yake Yesu alibishana na malaika au alimfukuza malaika. Mama yake Isa anamwambia, wanajadiliana na malaika hapa, malaika anamthibitishia yeye katumwa na Mungu. Wanalumbana hapa, wako ndani ya pazia. Hizo habari Biblia nzima hakuna. Baada ya hayo malumbano yao kilitokea nini?
Mariamu akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Tunaona Mariamu wa Qur'an, malaika anamwambia yeye ni mjumbe, amekuja kumpa mwana mtakatifu.
Naam. Naam, naam.
Biblia haisemi malaika alienda, nimekuletea habari, nimekuletea habari, utapata mimba. Hapa tunaambiwa nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu. Future, present, continuous tense, wakati uliopo, hali ya kuendelea. Nimekuja ili nikupe, sio utapata, ili nikupe. Manake sasa, now. Endelea.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu. Akasema nitawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Mariamu hajaguswa kwa njia halali, anasema yeye kwa njia halali hajaguswa. Kwa hiyo tuendelee, tufuatilie maandiko yanasemaje. Halo, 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 halo. Naam, naam. Haya,
Haleluya. Haleluya.
maiki moja haitaki.
Haleluya. Haleluya.
Endelea, endelea.
Inasema hivi, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na hili tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndivyo tumefanya hivi.
Wamefanya hivyo wangapi? Waliofanya hivyo wangapi? Endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi. Na hili ndio jambo lilokwisha kuhukumiwa. Basi Mariamu akachukua mimba yake.
Halo, halo, halo.
Haleluya, haleluya. Haleluya, hiyo injili.
Halo. Endelea.
Hivi.
Tutamama hivyo.
Malaika akasema ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na hili tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo limekwisha kuhukumiwa. Basi Mariamu akachukua mimba yake akaondoka nayo mpaka mahali pabaya.
Yaani siku hiyo hiyo baada ya maongezi tu kachukua mimba.
Kaondoka na mimba yake. Aya ya juu ilisema nimekuja kukupa mwana. Aya ya chini nasema sio mwana tena. Mariam akaondoka na mimba yake. Ndani ya pazia, ndani ya msikiti. Wakati wa Yerusalemu, Israel, hakuna msikiti. Mama yake Yesu, mpaka Yesu anakufa hakuna msikiti. Mariam huyu aliyepata mimba msikitini sio mama yake Yesu. Endelea.
Basi Mariamu akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha Mariamu uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, ningekuwa nimeshasalimika kabisa.
Katika Biblia nzima hakuna mahali popote mama yake Yesu alizaa kwa uchungu. Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na amezaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kapata mimba akiwa bikira na amezaa akiwa bikira, uchungu hakupata, kwa sababu mimba yote ni nguvu za Mungu. Mama zetu sisi hawa ndio wanaozaa kwa uchungu hawa, kwa kuwa wanazaa wakiwa si mabikira, wanazaa si kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wanazaa baada ya ndoa. Tunaoana kwanza, tunakutana kimwili, ndipo wanapata mimba. Kwa hiyo lazima wazae kwa uchungu. Mamake Yesu pekee ndiye mwanamke aliyekingiwa asizae kwa uchungu, kwa kuwa alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mamake Isa hakupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio maana alizaa kwa uchungu. Alizaa maeneo gani? Endelea na Qur'an.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Endelea.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako, na kama ukimuona mtu yoyote akakuuliza habari ya mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu. Akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba. Wakasema, ewe dada yake Haruni, ewe dada yake Haruni, hakika umeleta kitu cha umefanya, hakika kitu umefanya cha jambo la ajabu, umezaa bila kuolewa, ndoa ya sheria. Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa mwasherati. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye. Wakasema, tuzungumzaje na aliye mtoto kitandani? Yule mtoto Isa akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Amenihusia sala na zaka maadamu ni halali, maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala kunifanyia niwe jeuri muovu. Na amini na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Maliza. Huyu
Huyu ndio Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Wakristo tunaifanyia shaka habari ya Isa. Mimba siku hiyo hiyo, kuzaliwa siku hiyo hiyo, Isa kaongea siku hiyo hiyo. Isa anajua habari ya kufa, kuzaliwa, kiama siku hiyo hiyo. Mbaya zaidi, uongo wa Qur'an. Maria mama yake Isa, dada yake Haruni.
Haruni na Musa waliishi miaka 1800 kabla ya Yesu. Haruni na Musa ni ukoo wa Lawi, mamake Yesu ukoo wa Yuda. Hizi ni koo mbili tofauti. Biblia inasema dada yake Musa na Haruni ni Miriam, sio Mariam. Kuna Miriam, kuna Mariam. Kwa ndugu zangu wa Kristo tulioko hapa, sisi tunaposema Isa laisa Yasua hatubahatishi. Tunaposema Isa sio Yesu hatubahatishi. Muhammad atafutwe aje aseme ukweli. Habari hizi kazipata wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo niwashukuru kwa kunisikiliza. Tunasubiri awamu yenu mje mtuambie ndani ya Qur'an mchumba wa Maria mama yake Isa ni nani? Mimba alipatia msikitini. Israeli kulikuwa na msikiti wapi?
Naam, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mada wamechagua ndugu zetu katika Adam wa Kristo, mada yao wameitangaza kwamba Isa na Yesu ni wawili tofauti. Lakini tangu wameanza mpaka anakaa hakuna aya hata moja aliyoitoa inayosema Isa na Yesu ni wawili tofauti. Hajatoa mpaka anakaa. Lakini amekuja kulalamika tu kwamba oh, hata hapa Mbagala wapo akina Mariamu, makabila sijui Wandengereko, sijui kuna sasa sisi tumeuliza makabila hapa mpaka Waarabu wapo, Wahindi wapo Mbagala kama ulikuwa hujui. Sasa hoja ya msingi ameiacha. Sisi tunachokitafuta hapa tunaangalia pointi za msingi kwamba Mariamu aliyetajwa ndani ya vitabu vya kale ndio Mariamu huyu huyu aliyetajwa ndani ya kitabu cha Biblia, ili Isa asiwe Yesu. Sasa cha ajabu, wewe mwenyewe umetoka kwenye Biblia ukaingia kwenye Qur'ani, unamtaja huyo huyo ambaye pia mama yake ni Mariamu. Ndio nikashangaa. Yaani ingekuwa wewe bwana ungetoa upande mmoja tu ukaishia kule kule. Lakini cha msingi lengo letu watu wafahamu. Leo tutajua kweli Isa sio Yesu. Ibrahim baba. Ibrahim.
Naam.
Upo baba?
Nipo.
Aya tuanze.
Ndio.
19:19 Qur'an.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema 19:19 al-Karim.
Inasemaje? Naam.
Malaika akasema, Inasema hivi.
Anzia 16. Naam.
Na mtaje Mariam kitabuni humo.
Mwenyezi Mungu anatoa amri na mtaje Mariam kitabuni humu.
Alipojitenga na jamaa zake,
Alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Na akaweka pazia kujikinga nao.
Hapa kuna maneno ameyaingiza, lakini sitaki kuyazungumzia kwanza. Kuna pointi ameweka akasema Yerusalemu yote nzima haujawahi kutokea msikiti. Maneno kasema mwenyewe na amerekodiwa. Na kama yamani atayaweka kama yalivyo, kwamba Yerusalemu yote enzi anazaliwa Yesu haujawahi kutokea msikiti. Haujawahi kutokea msikiti. Haya amesisitiza. Lakini kingine akasema Mariamu hajawahi kwenda mashariki. Hajawahi kwenda mashariki. Sasa hapa ndo tunataka tuangalie ni kweli Biblia inakubali Mariamu wakati anamzaa mwanae alikuwa mashariki au magharibi? Ndio tunataka kukitafuta hapa. Mimi naanzia pointi hizo hizo. Aya zako zote nimeziandika na zipitia tu. 2:9 kitabu cha Mathayo. Tunatafuta, je, Mariamu alizaa magharibi?
Kitabu cha
Sasa ukija wewe upitie tena hapa. Nakupa kazi tena hiyo.
2:9 Mathayo inasema, Nao waliposikia maneno ya mfalme.
Inasemaje? Kwanza baada ya Yesu kuzaliwa alikuwepo Herode, ukianzia 7 nyuma hapa. Alikuwepo Herode. Subiri kidogo.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani. Aha.
Akapata kwao hakika ya muda
Akapata hakika ya muda kwao. Aha.
tangu ilipoonekana ile nyota.
Tangu ilipoonekana ile nyota
Akawapeleka Bethlehemu akasema,
akawapeleka Betlehemu akasema.
shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Sasa hapo ndio Herode anawatuma mamajusi washike njia wakaulize habari za mtoto. Mtoto nani? Huyo ni Yesu. Aha.
na mkisha kumuona nileteni habari ili mimi nami niende nimsujudie.
Mkisha kumuona nileteni habari nami niende nimsujudie. Endelea.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Sasa baada ya kusikia maneno ya mfalme wakashika njia.
walishika njia, na tazama, ile nyota aliyoiona mashariki ikawatangulia,
Tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia. Kijana alihoji, hakuna sehemu Mariamu haishawahi kufika mashariki. Sasa tutaangalia hiyo nyota wameiona mashariki, mashariki kuna nini? Endelea.
hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Sasa ukija hapa upinge, useme huyu mtoto aliyezaliwa hapa mashariki sio Yesu, huyu sio Yesu ili asiwe Isa, kwa sababu kule ulikataa katika pointi zangu za msingi kwamba Mariamu hajawahi kwenda kuzaa mashariki. Biblia inasema Mariamu alizaa mashariki, nyota imeonekana mashariki, watu wakaenda, nyota imesimama juu ya mtoto pale pale alipozaliwa. Maana yake Biblia na Qur'ani vinakubaliana kwamba Yesu amezaliwa mashariki. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kama ni magoli, goli la kwanza hilo. Lakini kingine, rudi tena 19 kule,
19
utaelewa tu kidogo kidogo tunaenda. Naam.
inasema, na mtaje Mariam kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Sasa hapa kuna maneno ameweka kwamba alipoweka pazia walikuwa wawili tu. Haya maneno humo hayamo. Kwa sababu maneno hayo tukiyasearch kwenye Biblia na mimi naweza kuyatoa vile vile, lakini tutakuwa hatufundishi. Sasa lengo langu mimi ni kufundisha, si kushambulia. Nitayaacha ya maneno kama yalivyo. Ila ukirudia nitakuingiza mimi pazia na mimi tunaitoa wapi kwenye Biblia. Ila nakuacha kwanza. Endelea.
Tukampeleka muisha sheria yetu Jibril,
Tukampeleka muisha sheria yetu Jibril. Jibril ndio Gabrieli. Sasa wewe kwanza pointi ya msingi ungesema kwamba huku wakati Yesu anataka kuzaliwa alikuja malaika au hajaja malaika, alikuja shetani. Kama alikuja malaika na huku alikuja malaika vile vile. Na malaika Jibril ndio Gabrieli huyo huyo. Ukitaka ushahidi tutakupa. Endelea.
akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Fatamathala laha basharan sawiya. Akajimithilisha kwa sura ya binadamu. Sasa kama ukitaka baadaye tukuonyeshe, je, malaika hawezi kugeuka akaja kama mtu? Tuisearch ndani ya Biblia, tutakupa baadaye. Hiyo naweka point homework na kuwekea. Ukikataa baadaye natoa aya, malaika amekuja kwa sura ya mtu. Ukikataa nakupa haya, ila nakuacha kiporo kidogo. Endelea.
Mariamu akasema,
Mariamu akasema,
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
aha, aha,
Ikiwa namwogopa Mungu, basi ondoka nenda zako.
ndio, aha, endelea, ndio,
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
aha. Sasa hapa akasema inaonekana huyu malaika alikuja na mtoto, anamwambia nikupe mwana mtakatifu, na kuna maneno akaongeza, mimba siku hiyo hiyo, mtoto siku hiyo hiyo, utanisaidia na wewe ndani ya Biblia. Endelea kwanza hapo.
Naendelea, inasema, akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Aha. Akasema aha, na mimi, endelea, si weka pointi kidogo hapo, weka pause hapo. Kuna maneno akasema kwamba kwa mujibu wa Qur'ani tunaona ndani ya Biblia Mariamu alimzaa Yesu akiwa bikira. Akasema maneno karudia sana hayo. Sasa tunaona ndani ya Qur'ani Mariamu naye anasema nawezaje kumpata mtoto hali ya kuwa mimi sijaguswa na mwanamume wa namna yoyote na mimi si mwanamke mwenye kuzini. Maana yake jibu lake naye ni bikira. Sasa ndio pale pale. Yaani wewe unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Ndio tatizo sasa hapo. Aya umetoa mwenyewe. Kule umekataa kwamba Mariamu huko alikuwa bikira. Hakuna aya yote ndani ya Qur'ani Mariamu alikuwa bikira. Wakati haya umetoa mwenyewe, si hiyo hapo? Kwamba Mariamu anasema hajawahi kunigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali ama ya haramu, na mimi si mwanamke mwenye kuzini. Maana yake Mariamu naye ndani ya Qur'ani alikuwa bikira. Goli la pili hilo. Endelea.
Inaendelea inasema,
Inasemaje?
ikasema malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema.
Aha. Ndio. Tulia kidogo. Rudi kitabu cha Luka 1:26.
Ndani ya kitabu cha Luka
1:26, weka pointi hapo.
1:26 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Aha.
Inasema
Ndio.
hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Naam. Mwezi wa 6. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Endelea. Ni nani? Tunaona huku pia aliyetajwa ni Mariam, na kule ndani ya Qur'ani aliyetajwa ni Mariam. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Akasemaje? Tunakuta huku malaika naye anakwenda kama kule ndani ya Qur'an, salamu uliyopewa neema. Aha.
na yu pamoja nawe.
Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Aha.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni. Aha. Tulia kwanza. Hapa tunaona Mariamu anawaza moyoni. Sasa sijajua hata mwandishi alijuaje, kama mawazo yake yalikuwa moyoni, kaandikaje hapa? Lakini tunakubaliana nayo kwamba Mariamu akawaza moyoni kwamba salamu hii ni ya namna gani. Endelea.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia,
usiogope Mariamu,
usiogope Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kule tunakuta pia Mariamu aliwaza, alifadhaika kule kwamba nawezaje kumpata mtoto hali ya kuwa hajanigusa mwanaume wa namna yoyote. Lakini malaika akamwambia, mwenye Mola wako anasema haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa watu. Kwa hiyo tunakuta maelezo hayo yanafanana, kwamba maelezo haya Mariamu kabla, wakati anapewa taarifa naye alishangaa kama alivyoshangaa ndani ya Qur'an. Maana yake Mariamu ndio huyo huyo mmoja.
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope Mariamu. Aha.
Tazama, utachukua mimba kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Aha. Yesu. Kwa hiyo ndio Isa huyo huyo. Tena mwenyewe ukatoa majibu wewe mwenyewe bila kujua. Ukasema jina Yesu sio jina la Kiswahili, maana yake Yehoshua. Na ndio maana kwetu tukiingia pia kwenye Bible ya Kiarabu walitumia jina la asili ambayo Qur'ani ikatumia Masihi Isa. Huku ikakuta ikaita Yasua, yani Yehoshua Kiarabu. Ukibisha tunaleta Biblia ya Kiarabu. Kwa hiyo jina ulilolikusudia kule ambao walichukua jina la asili ambao Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunuliwa kama ni Masihi Isa bin Maryam. Endelea.
Inaendelea
Inasemaje?
inasema hivi, huyo utamwita Yesu, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Inasemaje? Aha. Aha. Ndio. Aha. Bwana Mungu. Endelea. Endelea. Endelea.
Mariamu akamwambia malaika,
Sikiliza sasa maneno haya ambayo pia yanafanana ndani ya Qur'ani. Mariamu anamwambia malaika kuthibitisha Mariamu ndani ya Qur'ani ndio Mariamu ndani ya kitabu cha Biblia. Endelea.
litakuwaje neno hili?
Litakuwaje neno hili? Na kule aliuliza, nawezaje kumpata mtoto hali ya kuwa mwanaume yeyote hakunigusa kwa njia ya halali wala haramu, na mimi si mwanamke kwenye kuzini. Maana yake na hapa Mariamu anahoji pia. Ndio pointi za msingi hapo. Endelea.
Maana sijui mume, maana sijui mume.
Maana, rudia tena, maana sasa ili wao tofauti tuambie ndani ya Qur'ani Mariamu alikuwa anamjua mume, huyo Yusufu unamjua wewe. Mariamu mwenyewe anakataa hajui mume. Sasa
Allahu Akbar.
Mariamu mwenyewe anakataa hajui mume, ndani ya Qur'ani kakataa, ndani ya Biblia kakataa. Sasa wakatae wote basi uonekane pointi yako ya msingi. Mtafutie mume wewe sasa. Alafu utakuonekana ni mtu wa ajabu. Itakuwaje Mariamu mwite bikira wakati kashazaa? Inakuwaje awe bikira wakati tayari kashazaa? Tena Biblia inaonyesha na watoto wengine. Biblia inakubali kwamba ana watoto wanaitwa si kina nani kina nani. Zaidi ya watoto wanne ndani ya Biblia inasema hivyo. Sasa anakuwaje bikira wakati alizaa? Hao wengine alizaa na nani sasa ili awe bikira? Maana alisema Mariamu ndiye ambaye hajazaa kwa uchungu. Tumuulize Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 14.
Mungu anasemaje? Mwanamke akizaa anazaa kwa uchungu au hazai kwa uchungu? Kataa Biblia yako leo sasa.
Ndani ya kitabu cha Mwanzo
Maana ilikuwa anajisifu, oh, Qur'ani inaonyesha uchungu kamchukua mpaka shina la mtende.
3
Mariamu hajawahi kuzaa kwa uchungu. Sikiliza Mungu anasemaje. Soma.
sema, Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Inasemaje? Bwana Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
na kuliko hayawani wote,
na kuliko hayawani wote.
na kwa tumbo utakwenda, na kwa tumbo utakwenda, na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwa tumbo utakwenda. Endelea. Aha.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Nami. Endelea. Kati ya uzao wako na uzao wake. Aha.
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Aha. Endelea. Endelea.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, hakika.
hakika
Ukisikia hakika, hakika. Aha.
hakika nitakuzidishia uchungu wako
Hakika nitakuzidishia uchungu wako
na kuzaa kwako,
na kuzaa kwako.
kwa utungu utazaa.
Kwa uzungu uchungu utazaa. Biblia inaonyesha Mungu amemwapia mwanamke kwamba mwanamke yeyote lazima azae kwa uchungu. Hakika. Sasa njoo ifute hiyo hakika uonekane wewe mkweli. Au useme Mariamu alikuwa jike dume. Uje useme hivyo. Lakini Mariamu alikuwa mwanamke. Iulize Qur'an. Qur'an sura 3 aya ya 45.
3:45 Al-Karim,
Sikiliza Mariamu alivyotukuzwa ndani ya Qur'an.
ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
3:45 inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika,
Inasemaje? Aha. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume. Aha.
bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Bali. Aha. Naye endelea. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam,
Ni nani? Ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Aha.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Kwanza huyo mtoto ana heshima katika dunia na akhera. Aha.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na miongoni. Endelea.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na utakuwa katika watu wema kabisa, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Naye. Endelea. Aha. Endelea. Ndio.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto?
Ndio. Mola wangu. Unaona, kwa hiyo inaonekana kabisa uzao wa Nabii Isa mama yake alikuwa hajawahi kuguswa. Nenda 49. Maliza 49.
Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Inasemaje? Kwa hiyo huyo Yesu baada ya kuzaliwa amefanywa mtume kwa wana wa Israeli. 15:24 Mathayo.
Ndani ya kitabu cha Mathayo 24.
Sasa kataa. Qur'ani inaonyesha mtoto huyo baada ya kuzaliwa Mungu anaahidi atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Njoo ukatae ndani yake. Aha.
Sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea ya
Sikutumwa ila wa nyumba Israeli. Kwa hiyo maandiko yametimia ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Huyo Isa ama Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Hakuna Isa mwingine wala Yesu mwingine aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Ukija utupe wewe sasa. Kuna maneno alisema, hiyo nitatoa. Kuna maneno alisema, ukisoma akasema huyo dada yake Haruni, Haruni ameishi miaka 3000 iliyopita huko. Biblia inasemaje? Msomaji, muda Tutaendelea baadaye.
na.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
7 Sura Imran. Aya inasema hivi. Naam. Aya inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake ziko aya muhkam nyepesi kufahamika, ambazo ndio msingi wa asili ya kitabu hiki, na ziko zingine mtasabiati zinababaisha kama habari za ahera, za peponi na za motoni na mengineyo ambayo hayahusiki na roho.
Asante. Qur'ani iko clear. Ndani ya Qur'ani kuna aya makundi mawili. Kuna aya nyepesi kufahamika na kuna aya zinababaisha. Miongoni mwa aya za kubabaisha ni hizi habari za Isa kwamba ndiyo Yesu.
Nilisema mpaka Yesu anazaliwa Yerusalemu, Israel, hapakuwa na msikiti. Mbona mama yake Isa anaonekana akiwa upande wa mashariki wa msikiti? Huu msikiti ulikuwa wapi Yerusalemu, Israel, Galilaya? Unatoa andiko, Yesu ameshazaliwa, mamajusi wameonekana, nyota upande wa mashariki. Okay, upande wa mashariki wa nini? Wa kanisa, wa mlima? Tunaona mamake Isa yuko msikitini, kaweka pazia, watu hawamuoni, yuko yeye na malaika ndani ya pazia. Unaniambia mbongo kwa kunitisha? Kwani malaika ajibadili kuwa mtu? Gabrieli ndiye Jibrili. Gabrieli sio Jibrili, kwa sababu Jibrili alijigeuza akawa mwanaume aliye kamili. Biblia hii hapa, ukitoa aya, kuna malaika alienda kwa Mariamu akajigeuza akawa kama mwanadamu akaongea na Mariamu. Mimi naacha kuhubiri na kuja huko.
Karibu na kufuata. Karibu na kufuata Damiani.
Mathayo 1:18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sisi hatushangai. Qur'ani inamtaja Ibrahim, inamtaja Musa, Daudi, Biblia wote hao inawataja. Lengo la Muhammad ni nini? Kuwababaisha watu. Basi soma hapo.